Kwa majina naitwa Richardson Mudibo. Mimi ni fine artist, painter, kuchora. Kama vile unaona kazi zangu. Nafanya job hapa Kivuli Center, Dagoretti South, Kabiria. Mimi niliona art yangu niifanye iwe unique kiasi kwa sababu niliamua kuenda ndani sana kwa art. Nikajaribu kuembrace the new technology ya art. So nikajaribu combine the olden way of art plus digital art. So actually mi hufanya mpaka 3D art, painting za kawaida zile za kitambo, zile za kawaida. Na actually computer imenisaidia sana in this time kwa sababu ita computer ndio the in thing sahi. So imenisaidia in so many ways. So nikicombine zote najipata at least niko pale mbele kuliko wale artist wengine wenye bado wanatumia, ama wale artist wa kitambo wenye walikuwa wanatumia bado zile ni za kitambo, techniques za kitambo. An example of digital art ni kaa hii saa. Unaona hii nimecombine the normal art na digital art. Sasa inakuja kaa 3D hivi. Actually hiyo ndio naweza sema the only tofauti nayo na wengine. Challenges zinapitia actually saizi ni kwa sababu ya location, ni location. Kwa sababu tuko mbali. Kuna wakati si tafuta wageni, unaambia wageni tuko Kabiria. Lakini Kabiria mtu anaona Kabiria ni kama ni mbali sana. Anaona kama ni kama iko ghetto sana. So apart from wale clients ambao wanakuja kuishi hapo kwa sababu hii ni center, kuna wale huwa wanakuja hapa kuishi. Apart from hao, wale tu the new clients sana sana the foreigners, au huogopa sana kuja ghetto. That's the challenge. So the way, kitu ambayo si hufanya ku make sure tumeconquer hiyo ni ku advertise kwa social media, na tukiadvertise hivyo tunapeana contacts, so mtu anaweza to reach. Kama anaona ni ngumu kufika hapa, sisi huwa tunamfikia si wenyewe. Hii kazi inanisaidia sana kwa sababu hii ndio nategemea, hii ndio inanilipia nyumba, hii ndio inanilipia bills zangu za kawaida za kila siku, hii ndio inalisha familia yangu. Alafu na enjoy, inanikeep busy at least, inafanya na ile na ina kill ile boredom, ile idleness. So naitumia actually kama my source of income. Hii ndio kaa kazi yangu sasa. So hiyo ndio benefits mimi hupata from hii kazi. Alafu pia kujuana na watu, kumingle na watu. Kazi kubwa niliyofanya ni kadhaa, siwezi sema ni kazi moja, kadhaa. Nimefanya murals kadhaa na zinakuwa kubwa. Actually most of them zinapelekana. There's a kazi nilipata ya around, they paid me good, around half an M. Then there's another one ya kitu kama 300K. Then there's another one ya 100. Actually murals ndio kazi zangu za maana ambazo naweza sema ni kazi kubwa nimefanya. Alafu pia KPMG walishanipatia order ya kurembesha ofisi zao na wa paintings. Hii pia ni kazi kubwa, ingawa zilikuwa haikuwa mural, hii ilikuwa tu paintings za kawaida za canvas. Mtu akitaka kunipata kwa Instagram, IG ni Richardson Mudibo. Kwa Facebook Richardson Mudibo Arts. Kwa WhatsApp my number are 0712 645 298. 0712 645 298. Ama unaweza nisaidia email kwa Richard Masiga 8, richardmasiga8@yahoo.com. Hiyo ni email. Vijana mtaa nawaambia wajitafute. Ni muhimu sana kujitafuta. Ni muhimu sana ujue who are you. You need to know who you are. Then you become the best of who you are. In the process ya kuwa the best of who you are, uta gain hizo benefits. Like tuseme unataka kuwa like you're ni footballer, unataka kuwa kama Cristiano, unasema I want to be like Cristiano Ronaldo. In the process ya wewe kufika pale, kuwa pale juu, kufika Cristiano, maybe uta end up ukuwe mtu kama Mariga, ama ukuwe kama Wanyama, ama ukuwe kama, so unaweza imagine in the process ya kufika pale juu uta gain a lot. So vijana, just know who you are and be the best of who you are.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.